Kawaida kwamba watu mnapokuwa kwenye mahusiano au mnapokuwa kwenye ndoa na baadaye mkashindwana kutokana na sababu moja au nyingine, kila mtu huwa anapenda mwenzake anapoenda huko akateseke. Sasa linapokuja swala la baada ya kuachana, mmoja akaenda kuwa na maisha mazuri, huwa inamuuma sana yule mwingine ambaye aliachwa au aliacha, kwa sababu alitegemea yule mwenzake atateseka. Na ndio maana kuna hili sakata ambalo linaendelea kati ya Dr. Mwaka na mke wake Queen Masanja, kwa sababu Dr. Mwaka hakutegemea kama mke wake angekuja kuwa na maisha mazuri sasa hivi, kiasi kwamba inamuuma na kujikuta anatoa maneno yasiyo na hekima juu ya mke wake, ilhali wamezaa na walikuwa ni familia. Haimaanishi kwamba mkiachana na mtu iwe ugomvi, mnaweza mkaachana na mtu na maisha mengine yakaendelea. Sijui kwa upande wako, hebu niambie ni tukio gani ambalo ex wako alikupiga mpaka leo unamuombea akutwe na jambo baya. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujiongezea kipato kwa muda wako wa ziada na una mtaji wa 170,000, nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia namna gani unaweza kubadilisha maisha yako na ukaishi maisha ya ndoto zako.